Yes, asante sana kwa swali zuri. Na pia naomba hili niliweke sawa kabisa. Kuna baadhi ya watu huko mtaani wanakuwa wanadanganyana au wanapeana dhana potofu kwamba macho mekundu yanaambukiza kwa kumtazama tu mtu mwenye macho mekundu. Yaani ukimtazama tu basi na wewe unapata kitu ambacho ni hapana. Au wengine wanajazana hofu na simanzi kwa kuambiana kwamba hii ni korona ya macho, yani ni hatari sana, na ukizembea tu unakufa, sijui hivi na hivi, mambo mengi. Au hata wale wengine ambao wanatumia njia zisizostahiki kabisa kutibu macho yao badala ya utaratibu ambao ni mzuri wa kimatibabu ya kiafya. Wote hao ningependa kuambia kama ifuatavyo. Kwanza wanatakiwa wajue kwamba virusi hivi vya macho mekundu, kwanza tunasema ni virusi, lakini sio kwamba ni kirusi cha aina moja, hapana. Vipo virusi vya aina nyingi nyingi tofauti tofauti, lakini kwa wingi wavyo ambapo kama 80% kuendelea inaonekana vimejigrupu kwenye grupu la adenovirus virusi vyenyewe. Sasa basi, mtu atakapopata maambukizi ya virusi, kitakachosababisha aweze kusambaza au mtu mwingine aweze kupata yale maambukizi ni kama ifuatavyo. Moja ni kutokana na yale machozi na matongotongo ambayo yatatoka kwa mgonjwa ambaye tayari ameathirika, tayari ni mgonjwa, halafu akapata ile kugusana kwa moja kwa moja na mtu mwingine, huyo lazima kweli anaweza akapata endapo kama akigusana yale majimaji, halafu na yule mtu akachukua mikono yake akapeleka machoni, akagusa machoni, kweli anaweza akapata. Lakini sio tu kwa kumtazama tu mtu, kwamba ukimtazama tu mtu mwenye macho mekundu we unapata. Tena kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ananiambia mimi nilikuwa nakimbia sokoni, nikimwona mtu tu ana macho mekundu mimi nakimbia. Hapana, hapana, hapana. Msikimbie watu, haiwezi ikaambukiza kwa namna hiyo ambayo baadhi ya watu wachache kwenye jamii wameanza kuambiana kitu ambacho sio. Kwa hiyo inaambukiza kwa namna hiyo, lazima kuwe na kugusana kwa moja kwa moja kwenye mabaki ya machozi au matongotongo. Ndio maana haishauriwi kupekecha macho au ukigusana gusana na watu au kushikana shikana na vitu, labda mtu aliyeumwa anaweza akashika kitasa, akashika vitu vya ofisini vile tunavyochangia, peni, sijui nini. Ni vizuri kunawa mara kwa mara kwa maji safi na tiririka, pia yakiwa na sabuni. Na vile vile ni vizuri kutumia vitakasa mikono, sanitizer kila mara. Na sasa kingine zaidi, kuepuka kuchukua mikono yako kupeleka machoni. Na pindi unapoweza ukapata maambukizi, lakini ukakumbuka kufanya huo usafi wa mara kwa mara, kunawa maji tiririka na sabuni vizuri, sanitizer, na kabla hujaweka macho au kama unahitaji ulazima wa kuweka mkono machoni, hakikisha umenawa vizuri kabisa. Unaweza ukajiepusha na maambukizi hayo. Haya, kwa hili grupu lingine ambalo wanasema kwamba hii ni korona ya macho, jamani, hapana. Ugonjwa huu ni kweli upo, na kwa asilimia kubwa kama nilivyosema hapo awali unashambulia macho, na ni virusi ambavyo vinashambulia macho kwa asilimia kubwa zaidi ya 80, ndio hiyo virusi aina ya adenovirus. Lakini sasa kuenea kwake ugonjwa kujaje inategemea na mabadiliko ya tabia ya nchi na pia na watu kuhama, yani watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, Hivyo pia ni kitu ambacho kinaweza kikapelekea kuenea kwa ugonjwa huu. Lakini kuna vipindi pia, kwa sababu huu ugonjwa sio kwamba ni mgeni na sio kwamba watu waanze kujazana, oh, hii ni korona ya macho imekuja. Hapana, ugonjwa upo tangu zamani. Yaani viral keratoconjunctivitis ni ugonjwa ambao upo, ambao ndio hiyo macho mekundu au mtaani wengine wanaita Nairobi eyes. Ni ugonjwa ambao upo na ulikuwepo, isipokuwa huwa kwa vipindi kadhaa mlipuko unatokea. Sasa Na hata sasa hivi ndo kama ilivyotokea, mlipuko umetokea, na mlipuko huwa unafuatia sababu hizi mbili kuu ambazo nimezitaja. Moja, hali ya hewa, mvua mvua, baridi baridi, mabadiliko ya tabia ya nchi hayo na hali ya hewa. Lakini kingine, watu kuhama, yani watu kusafiri safiri, mwingiliano ule wa watu kutoka huku kwenda huku, kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine, au ukanda huu kwenda ukanda huu, mkoa huu kwenda huu, pia inaweza ikaeneza maambukizi kwa haraka zaidi. Kwa hivyo ningependa kuwatoa hofu wa Tanzania na jamii zote za duniani ambazo wataweza kunisikia kwamba wanatakiwa kutambua huu ni ugonjwa ambao ulikuwepo na upo, na wasiwe na hofu zaidi, wachukue tahadhari ya kuepuka kusambaza maambukizi zaidi, na pindi pale wanapopata wafike katika vituo kuonana na wataalamu kwa ajili ya ushauri na kupewa matibabu. Lakini vile vile wasisahau kuachana na dhana potofu za kutumia mara chumvi, mara wengine wanaweka chai kwenye macho, mara wengine wanakuwa wanatumia mkojo, mwingine anajifukiza. Yani watu wamekuwa wanatumia vitu vya ajabu ajabu. Au mwingine unaumwa macho mekundu, anaenda anamtafutia dawa kabisa ambayo hata haijulikani. Amechanganya tu vitu vya ovyo ovyo, anampatia kisa tu ile hofu. Hapana, hakuna shida, wawe na amani zaidi, wachukue tahadhari ili kuepuka kuenea zaidi. Na kama mtoto akipata maambukizi basi asiende shule, asubiri, kwa sababu maambukizi haya huwa yanaisha tu kama nilivyosema hapo nyuma. Yes, siku 7, siku 14 au wiki 6 yanaondoka kabisa. Kwa hiyo akipona ataendelea na shule. Kama ni watu wazima, wasiache kufanya shughuli zao, waendelee kufanya shughuli zao huku wakichukua tahadhari kujiepusha na kusambaza maambukizi zaidi au wao kupata maambukizi. Hivyo ndivyo naweza nikasema.